Safi safi mwanangu.
Kama
Shwari tuna bomba bomba bomba.
chawa vile nakuona.
Sio chawa. Sasa hivi wananiita mimi ndo malaika. Yaani nimetumwa na Follow. Yaani kama malaika yeye. Sasa hivi sio chawa, ni malaika nimetumwa. Malaika ametumwa na Mungu, na mimi nimetumwa na Follow kuwakilisha wakimbizi. Ya wananchi.
Unawakilisha kitu gani ambacho unawakilisha?
Yaani akitoa mziki, yaani ni kama malaika sasa ametumwa na Mungu eti bana. Nenda kuambia wanadamu eti dhambi zao ziishe. Dhambi zao zimeisha. Eti bana ukifanya kitu hiki ni kibaya, ukifanya hiki ni kibaya, ni kibaya. Kwa hiyo inabidi waambie wanadamu. Na Follow amenituma bana. Wewe kama malaika, tuma watu wanani waambie wananchi kule eti bana nimekuja kwa hivi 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 kuwakilisha kambi. Ndio maana amenituma. Sasa hivi sio chama natuma kama malaika.
Okay, moja ya vitu ambavyo unavyofanya vijembe vyako vyote vinakwenda kwa Nyago, labda inakuwaje? Uchawa wako upo kwa ajili ya Nyago au vipi? Upo kwa Follow kwa sababu ya Nyago?
No, sipo kwa Follow kwa sababu ya Nyago. Ila nipo na Follow kwa sababu ya kuhamasisha ama tuseme ya kuwapatia motisha wasanii wadogo wadogo kama kina Nyago, wakina Ngerula, wakina nani, hao wasanii wadogo wadogo. Wapatie motisha na watoke. Kwa maana Follow tayari ashatoka. Sasa kama mtu ashatoka inabidi kwanza naye awapatie motisha wale wengine wasanii wadogo wadogo kama kina Nyago watoke nao.
Kwa haraka haraka watu wanaofuatilia muziki hapo wanakuona kwamba upo kwa ajili ya Grand Music, kwa sababu wasanii wote ambao umetaja hapo ni wa Grand Music. Labda inakuwaje, haoni wasanii wengine?
Tuseme wasanii wapo wengi, lakini msanii ambaye anataka kidogo kuleta upinzani na nani na Follow ni Nyago. Lakini watu utakuta kina Emoda na Follow ni wa best. Is the best. Ni marafiki, hawatotoka, hakuna za kutukanana sijui nini, hawaongei maneno mabaya mabaya, lakini ni marafiki. Lakini upande wa pili sasa huko ukitoa ngoma inamlenga tu fulani. Ukitoa ngoma yani ndio wapinzani. Nikachunguza, huyu ndio mpinzani wa Follow huyu. Nataka kubishana baba yake, acha nimtukane basi. Ndio hivyo.
Moja kati ya clip ambazo watu wameziona, wameona Follow na Nyago akiwa studio. Wewe unaeleza vipi kuhusiana na kitu kama hicho, wakati wewe uko chawa na unaonyesha kwamba hii ni timu pinzani kabisa kwa Kiriwi? Labda ilikuwaje waingie studio?
Ile video ya kina Nyago na kina Follow kwenye studio, kwa studio kwa kanda na nyumba, kwa maana ilikuwa kwenye turubali ya njano hivi. Ile ilikuwa studio, ilikuwa inawezekana ni video ya kitambo, si ya siku hizi. Na hakika. Haya sure. Yaani kusema eti video siku hizi eti kwa sababu Follow ameenda Dar es Salaam akaja akatoa ile video. Huyu jamaa akifanya kitu kidogo ana save. Sio kama hii video ya kina Rebo, alitoa Rebo. Hii ni video toka Rebo hajaenda Marekani, hajaleta vipimo. Ile video nilionaga mimi. Lakini siku hizi Rebo kutoka kwenda Marekani akitoa. Yaani kama mtu ambaye anatafuta skendo na kiki tu kwa mtu.
Naona umegusia swala la Rebo na Nyago labda kuweza kuonyesha hali ya kudeti au kuwa pamoja. Labda wewe unaeleza vipi kuhusiana na kitu kama hicho, wakati Nyago amesema kwamba hapo ndo palipoanza bifu ya Follow na Nyago. Labda unaeleza vipi kama chawa?
Ndugu yangu mtangazaji, asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Asikudanganye. Kwa hivi bifu ya Follow na Nyago kwanza kwenye kwa Rebo. Rebo ni kama dada yake ya Follow. Nasikia? Na Rebo ni kama msanii wa kike. Yaani ambao ana mahusiano na wasanii wote. Sio eti bifu ilianzia studio kule. Nasikia? Kipindi cha kwanza kurekodi nani Simba Boy. Huyu dogo fulani alifariki hapa. Follow anataka kuimba. Nataka kuimba lakini bahati mbaya nani Nyago akamfukuza bwana. Wewe ni dancer bwana, tuweze kuimba na wewe. Akamtoa akampiga go, get out. Akatoka out. Sasa alipotoka out, Follow akasema akapata funzo eti hivi nimefukuzwa. Inabidi nifanye kitu. Akatoka naye akatoka kwenye dansa akaanza kuimba muziki. Sasa hivi ametoka. Sasa hivi hata ukizungumza sana interview za Nyago, azungumzia Follow ili na katoke. Hayo bila kumzungumzia Follow ndugu yangu hautoki. Na mimi hapa sasa hivi natoka kwa sababu ya Follow. Alhamdulillah, sidanganyi.
Ye, moja ya vitu ambavyo watu wanaona saizi, bosi wako au mtu ambaye umemsimamia kama chawa amechukua jiko. Wewe vipi kama chawa wake? Maana mpaka muda huu watu hawajaona dalili yoyote, labda nini ambacho kinatokea kati?
Tutoka alivyochumbia. Na sisema sasa hivi wale audio nilivutaga. Toka alivyochumbia akasema eti mke wangu nienda kumchukua Burundi nikamleta Kigoma. Nilikuwa nazo audio zake. Sasa tatizo bahati mbaya sijui kama zipo humu. Tulia kwanza niziangalie. Tulia.
Ye, ukiwa unaziona labda turudi kwa Follow. Follow vipi, huyu jamaa unamlipa shilingi ngapi?
Au jamaa apata tu 500,000 tu.
Napata 500,000. Vipi hakujua mabadiliko yoyote? Labda naona 500,000 alafu hamna mabadiliko yoyote, inakuwaje kitu kama hicho?
Unajua nini? Mtu kila hela yake na matumizi yake. Ya, naweza nikampa shida yangu tu nampa.
Akitaka kipande nampandishia. Sasa ni yeye jinsi ya kuitumikisha ndo hesabu anazipigia mwenyewe.
Kuna mdada fulani hivi alipanda kwenye media na kumchana sana jamaa kwamba ni njaa ambazo zinamfanya kuwa hivyo, kwamba kwa follow hamna chochote, lebo hiyo ya True Music hamna pesa kabisa, kitu kama hicho. Labda unaeleza vipi kuhusiana na kitu kama hicho?
Unajua nilikwambiaga ndio maana siku hizi ananiita bubu Bambuchi kwa sababu unajua bila mimi kuongelewa hapa ni kitu hakiendi. Unajua ukimagine watu ambao wana hela au watu ambao wanafanya muziki wenye pesa na watu ambao wanafanya kitu kwa ajili ya pesa ni sisi. True Music bana Ponga Game. Kwa sababu hapa hakuna channel kubwa kama ya kwetu na channel yetu inalipa cha kwanza. Cha pili, hapa yani hapa kempu hakuna watu tuseme tu linganisha pesa. Sijui hata linganishaje kifedha na mimi au na sisi. Sidhani kwa sababu tunajua pesa ziongei blaza. Unaona unaonyesha tu kitendo bwana. Pop, pale kuna hela. Pop, pale kuna hela. Sio tena nitafanya kingine pale kuna hela.
Moja ya vitu ambavyo watu hawamwamini chawa wako ni taarifa ambazo anazozitoa. Anatoa taarifa baadaye kuliko kutoa taarifa ambayo bado haijafikiriwa au watu hawajatazamia kuipata. Labda inakuwaje, labda unamnyima taarifa au inakuwaje kati hapo?
Naweza kukosa taarifa yangu. Ya, unajua nini tuseme tu hapa kipindi ambapo nimekuja na chukuliwa simu hapo da. Bado nilikuwa dosi sionekana onekani sana ila baada ya kuchukuliwa tu simu, ya ilichukuliwa leo kesho ikaja nyingine. Si unajua blaza mimi kukosa simu ni vigumu sana.
Uchukuliwaje, umeibiwa au vipi?
Nilimbiwa simu kwenye basi nikipindi narudi nini.
Ilikuwaje labda kuibiwa ndugu yangu?
Basi unajua mimi nilikuwa nakuja na vitu vingi sana, nguo zote, viatu nini. Sasa kwenye kuweka simu vibaya ndo sijui nimechomolewa, sijui nimedondosha, ndo sijaelewa. Sikutaka kufuatilia sana maana simu ni kitu cha kawaida. Sio ni tu nyingine itakuja na ishakuja nyingine.
Leo tunaona kuna kitu ambacho kipo public sana kwamba mnakwenda kufanya show pale Kongo. Labda wewe kama wewe unaeleza vipi labda kuhusiana na maandalizi yenu na lini mnakwenda kufanya hicho kitu?
Bro, pale Kongo kweli kuna kazi tena kazi kubwa. Na Jumapili tunaondoka.
Ye, labda unaeleza vipi kwa upande wenu, kwa sababu kuna watu walieleza kuwa ule ni mchongo ambao ulikuwa kwa True Lion, nyie mkawa mmechukua mkajivisha kitu kama hicho. Labda kwa upande wenu unaweza kueleza kitu gani?
Nitakwambia True Lion ni watoto wangu. Unajua nini? Yaani True Lion sidhani kama wana ngoma gani ya kuchukuliwa kwenye show ambapo mimi sipo.
Imetokea kati vurugu kati yenu nyie na True Lion, labda nini tatizo kwa upande wako?
Mvugo gani haswa?
Imeonekana kwamba saizi hamko pamoja hivi, wamejitenga, nyie mko kivyenu, wao wako kivyao.
Mtoto akitaka wembe anapewa, akitaka fimbo anapewa. Maana baki unaona inamuumiza ataiacha. Si unajua nini? Mimi siwezi kulazimisha mtoto, oh wewe True Lion wewe fanya hivi na hivi na hivi, hapana. Mtoto mwenyewe anatumikia hesabu mwenyewe. Si unajua mimi nishakuza, nimeshamtoa chini anafika pale alipo. Kwa pale nadhani pale bado hajafika sababu kutumika kazi mwenyewe na kasikika. Ashatoa ngoma nyingi lakini ushamsikia wapi? Lakini hadi follow niseme kwenye ngoma ndio ngoma inasikika. Kwa dogo pale yani sijaona kitu chochote kile. Wadogo wametoka tu, wameamua watoke, kila wana vijembe zao na sababu zao za msingi.
Okay. Sasa hivi umerudi na jiko, umekuja nayo vipi? Kuna kitu fulani ambacho kilikuwepo hivi ambacho cha wako pia aliweza kukanusha siku moja tukiwa tunamuuliza, labda tuko live kabisa tukiwa na wewe pamoja na Chawa kwa ujumla, tunataka tuelewe mambo ambayo yako real kabisa. Kuna macho matatu ambayo tumeona Chawa wako ameposti kwamba ni simu ya mke wako. Unaweza kueleza vipi kuhusiana na hicho? Tunaenda kwa Chawa, naomba niambie.
Kuhusu swala la simu ya nani macho matatu. Ai, macho matatu si simu ya mke wake bana. We kakatoa hela zake, kamuuzia mke wake simu ya macho matatu.
Salamu, endelea.
Sijui kama alitoa kama dola 900 hivi. Yaani alitoa hela akampatia nani, akampatia mke wake, nani kanunua simu ya macho matatu.
Sorry kwa kupigia.
Kuna baadhi ya wasanii wanajifanya eti sasa hivi wanajiita eti macho matatu.
Mimi nachukua.
Sasa akaona nifanye dharau bali nipatie mke wangu hela anunue macho matatu ya awe nayo basi mimi niache. Yaani kama dharau fulani hivi alifanya follow ili mke wake awe nayo, ili wasanii wengine kukomoa wasanii wengine, sasa neno wasanii wa underground ya.
Taarifa ambazo zipo ni kwamba ile macho matatu ni ya mwenyewe ambaye anaitumia, lakini alikuwa amempa mwanamke labda amshikie tu kwa muda. Labda kitu kama hicho unaeleza vipi labda kitu kama hicho?
Bro, si nikwambia ile macho matatu bro, nimetoa hela nyingi na sijaitumikisha mimi, na siwezi kutumikisha mimi macho matatu hapana. Ni simu ambayo sasa hivi naona ni public sana, kila mtu anataka aone macho matatu. Nini sasa mimi siwezi kutumia simu ya kila mtu uko nayo. Mimi naenda kipekee, bora hata nitumie Nokia kwa sababu najua sio kila mtu atakuwa nayo. Mimi nakuwa na simu ya kipekee, yani simu iko private. Ile nimempa mke. Yaani simu kama ile inashika wanawake, yani ndo maana yake.
Yeah, labda turudi katika vibe moja ambayo ilikuwa kitaa na watu wengi walitamani sana kuifahamu hivi. Yeah. Chao umesema unalipwa 500,000.
Ya, laki tatu. Kosea vizuri, laki tatu.
500,000 ndio imesemwa.
Amekosea laki tatu.
Imekuwaje bosi akosee mshahara na kulipa?
Anapitiwa, si mwanadamu, lazima anapitiwa naye.
Ni 300,000.
Yeah.
Hivi matumizi yako ya mwezi yanakuwaje baada ya kupata 300,000?
Matumizi ya mwezi ni kama matumizi ya kawaida tu. Yaani nikipokea 300,000, niende nyumbani na emea sijui 100,000, 200,000 na mimi na starehe. Na mababa wanawake wapo nini na enjoy life. Naenda Kigoma Beach pale. Na mimi na enjoy. Maisha yanaendelea.
Kwa mwezi mara ngapi unaenda Kigoma?
Kigoma naendaga mara kwa Kigoma siendagi mara kama Kigoma ni nyumbani kwangu mimi.
Kigoma mjini.
Yaani ukifika Ujiji pale Vamia ni kwangu mimi. Yaani ukifika Bakwata pale ni kwangu mimi. Yaani pale Kigoma ni kwangu. Yaani nikienda Kigoma naenda nyumbani kwangu. Sisi nimeenda kama naenda Dar es Salaam, naenda Arusha, kwenda kwa mtu hapana. Kule Kigoma naendaga ni kwangu mimi. Yeah.
Kwa 300,000 naishia hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tu yani ndugu yangu pata hela zikuzoee. Yaani pata hela, tumia hela. Yeah.
Je, unaeleza vipi labda brand yako wewe na brand ya Kiriwi labda kwa upande wa pesa? Maana watu wanasema kuwa ile brand ina pesa sana, watu walitoka wakaenda kuenjoy Burundi wakakula bata sana nini. Labda nyie mnaeleza vipi kitu kama hicho?
Ndugu yangu asikudanganye mtu. Wala wa jamaa wana hela. Nasikia mimi tunaona jamaa kama wanamuita Cheke, huyo nani Steven Shukuru. Si rafiki yangu mimi. Yule jamaa ni rafiki yangu mimi. Nasikia kuna alisema kuna kitu aliniambia bwana Kaske, bwana kuna siku aliniambia hivi pindi alikuja Marekani. Laiti ningejuaga ningesupport watoto kwa Kiri wanani wa music. Kama kule kana Kiri inaharibu hela bure. Nani vile niambia siku ile. Lakini usilinganishe True Music na nani. Ameenda Dar es Salaam kafanya kazi. Kufanya kazi Dar es Salaam. Sasa nani hao ndugu zako sijui akina nani wakina Kiriwi walienda Dar es Salaam walifanya kazi gani? Sikuzurura tu mtaani pale. Kwa anaishi kwa baba yake. Sasa wao jamaa anaenda kuishi kwenye hoteli, mapango hoteli, kila siku analipa. Sasa akili zako za kuambia changanya sasa hapo. Wanani wana hela. Wanaweza kaenda Dar es Salaam kwa sababu kutembea tu kuenjoy, kuenjoy. Sasa wanaweza kwenda Dar es Salaam kufanya kazi na ameishi kwenye hoteli jamani. Lakini watazamaji na wao wanachunguza, mbona akili kabisa. Yaani wakina nani Kiriwi ipo kwa sababu ya starehe. Burundi ameenda kufanya starehe. Basi ni uongo. Si kweli? Ameenda kufanya starehe. Dar es Salaam wanaenda kufanya starehe. Sasa wao jamaa wanaenda kwa maslahi ya kazi. Bugatti fanya kazi.
Asante sana.
Fanya kazi.
Asante.
Ndio hivyo baba.
Je, kitu gani unaweza kumwambia labda Bugatti kwa leo cha mwisho kabisa ambacho unaweza kumwambia Bugatti?
Mimi naambia kwa cha mwisho namwambia sitaki maneno mengi. Nataka nimwambie kwanza namtakia safari njema ya Kongo. Sasa Kongo napajua. Wale kazi tu Baraka atapiga show pale, Meladeni Club pale napajua. Mbao watapiga show Sebele, watapiga show Lulimba, watapiga show Misisi. Pote ni nyumbani kwangu. Lazima ningekuwepo mimi. Yaani kungekufa mtu. Kwa maana yeye yote mahali pale anatambulika. Kwa nilikuwa sheroa nani wa shimo la nani na adhabu pale. Anatambulika vizuri sana. Hadi ningekuwepo mimi pangichimbika. Usema bahati mbaya nina sijisi kwenda Kongo ndio maana. Lakini hata mimi nikuwepo. Na hakika kule jamaa kienda Kongo, yeye atakuwa mfalme wa Kongo. Sio wa Fizi, mfalme wa Kongo. Sasa hivi sasa nani anaimba nyimbo za Kibembe Kongo mzima nani zi trend? Ni follow tu. Unamjua nani wewe?
Wasanii ni wengi sana ambao wanafanya hivyo ila bana, unashauri vipi labda media zingekuwepo au vipi labda siku hiyo ya tukio?
Ninashauri nyinyi wakina watu wa media. Unasikia? Nyinyi watu wa nani wa sijui wa nani wa BK TV, watu wa King Via TV, Alobo, Da Festa, Alexander TV. Watu wa Apple. Kwani mnashindwa kufeli? Kazi ya nyumbani mnashindwa kufanya, kazi mnaposti nyimbo za sijui Harmonize kafanya show Malawi, Harmonize kafanya show Kigoma. Ni Harmonize ni Mtanzania. Fanya kazi za nyumbani, yani kama akienda Kongo wapeleke mwende nao Kongo moja kama ni boti pale kufika pale Kibirizi, baadaye ni boti mwende nao moja kwa moja. Support kazi ya nyumbani, sio na post vitu sio kwa maana. Post kazi ya nyumbani ili iendelee. Ndio hivyo ndugu yangu.
Okay, Paul, unaweza kuongea nini labda cha mwisho kwa upande wako?
Nitasema tu yani mimi tuseme nawapenda sana ndugu zangu, wafuasi wangu, marafiki zangu na kila watu wanaonifuatilia. Ya mimi sina mengi ya kuongea na mimi ndo maana najitaga bubu kwa sababu bubu waga aongee ila anafanya vitendo. Ya, mtu anaumiaga, yani bubu akifuata anaumizaga watu ila aongeaje. Ya mimi nitasema tu wakae chonjo, Jumapili papa anachomoka. Afu nikija tena kuja wacha. Unajua mimi yani sendagi sema afu nije bure, hapana. Mimi nakujaga hata heshima nyumbani. Natoa watu ili nyumbani kwetu kusikia kama kweli kuna kitu. Ndio kitu nafanyaga zaidi.
Okay, asante sana kwa muda wenu.
Haya haya.